Anko, wajomba zangu wa kike, leo nawaibia siri, nawaibia siri. Chukua peni na karatasi, chap, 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 uanze kuandika hapo kidogo. Nakuibia siri leo. Wajomba, mwanaume ni kama mtoto. Eh? Mwanaume ni kama mtoto wajomba. Mwanaume hapendi makelele, makelele, makelele ndani ya nyumba. Ndiyo, wanawake wameumbwa kuongea zaidi kuliko wanaume, lakini jaribu kujicontrol. Mwanaume hapendi kugombezwa. Gombeza gombeza mwanaume, unamkimbiza huyo, anasepa. Mwanaume kugombezwa hapendi, wala kukaripiwa hapendi. Mwanaume mwenye akili timamu anko, basi anajuaga makosa yake, akiyafanya anayajua kabisa, haya nimeyafanya. Akirudi nyumbani anajua hili kosa langu, anajua palishateleza. Na saa nyingine toka alipotoka kuna marafiki zake huko washaongea kwamba ndugu yangu umeteleza leo, umetoboa, umelala hadi asubuhi, haujarudi nyumbani, hujahaga, hapo tayari unakosa. Sasa anko, siri ni kukaa kimya, yaani usiongelee habari zile kabisa. Cheka naye, ongea naye vizuri, ishi naye. Kama hajatoka kulala nje, basi wanaume tuna tabia ya kujishtukia. Unaanza kujishtukia mwenyewe, unaanza kujirekebisha mwenyewe. Wanaume tunapenda kumkomoa yule anayejifanya anajua kwamba anajifanya kwamba hey, basi mwanaume pale anashindana pale, ana mimi ndio mwanaume ndani ya nyumba na mimi ndio baba mwenye nyumba, mimi ndio father house, umeelewa? Hauwezi kunikaripia kama hivyo. Sasa kesho usiku baada ya kurudi saa 4 narudi saa 6, kariba tena narudi tena saa 8, yani anazidi kuongeza kutokana na nini? Wewe unapanda. Jifunze kujishusha, kuwa chini, ishi na mwanaume wako vizuri, mpikie chakula kizuri, ale chakula kizuri, eh? Chakula safi kilichopikwa kiutaalam, mpe chakula kizuri, eh? Wewe mtu mzima nadhani umenielewa. Chakula kizuri mpe, basi mwanaume atatulia. Mdekeze ukiweza mwanaume wako, kwa sababu mwanaume ni kama mtoto. Ishi naye vizuri, kaa naye vizuri. Ivan the Don, naendelea kuelimisha. Sikiliza sana channel zangu, subscribe, follow me Insta, TikTok, Facebook, popote pale. Hata namba zangu za simu, kama una matatizo unaweza kunipigia nikakushauri. 0687575770. Kama unauza viwanja, kiwanja chako, nyumba unauza, unataka kiwanja, unataka nyumba, unataka gari, mimi hizo kazi zote nazifanya. Ukisikia popote pale labda kuna kitu kinauzwa, niangalie, wasiliana na mimi, na wewe unaweza ukapata chochote kitu kupitia mimi. Asante na kutakia siku njema. Anko wa kike, noti maneno yangu na yafanyie kazi. Asante.